Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN. Hivi sasa basi, kama nilivyokuelezea hapo awali, ni taarifa ilikuwa inafungamana na swala la ufisadi ambapo Kenya imeorodheshwa katika nafasi ya 145 na kuna jitihada bila shaka zinazoendelea katika swala la ufisadi, lakini katika mwaka uliopita matatizo tuliokuwa nayo katika kama vile swala la rushwa, swala la ufisadi katika taasisi za serikali ni baadhi ya mambo ambayo yamepelekea ripoti hii ambayo imetolewa kuorodhesha taifa la Kenya katika nafasi ya 145 kati ya mataifa 176. Bila shaka nafasi ya mwisho kabisa kwa muda wa miaka 10 imeendelea kushikiliwa na taifa la Somalia kule, ambapo tayari mmoja wa wagombezi wake wa urais kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter alikuwa pia vile vile akilalama mapema hii leo. Lakini ili kuweza kupata mengi, tunawasiliana na mwanahabari Caroline B ambaye amefuatilia taarifa hii kuanzia asubuhi akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Caroline, labda ni mtazamo gani huu unaojitokeza hapa kuhusiana na ripoti hii ambayo imetolewa na kuonyesha ama kuashiria taifa la Kenya kidogo imeweza kufanya vibaya kwa mara nyingine tena? Mwaka jana walikuwa katika nafasi ya 138 kama sijakosea, lakini sasa hii imeshuka chini hadi katika nafasi ya 145.
Manzu, nadhani orodha hiyo ni ishara tosha kuwa Kenya haijafanya vizuri katika juhudi zake za kukabiliana na ufisadi humu nchini. Na tulipoangalia orodha hiyo, Kenya inashikilia nafasi ya 145 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ilishikilia nambari ya 139 ikiwa na alama 26. Ni ishara tu tosha kuwa Kenya bado zile sera ambazo zimewekwa na pia viongozi wakisema kuwa tutakabiliana na janga la ufisadi, bado hakuna chochote ambacho kimeweza kufanywa kuhakikisha kuwa ufisadi inaweza kuondolewa katika serikali na pia katika viongozi. Lakini jambo lingine ambalo linajitokeza ni kuwa katika nchi za Afrika Mashariki tunapata kuwa Kenya inashikilia nambari ya tatu. Nambari ya kwanza inashikiliwa na nchi ya Rwanda katika nafasi ya 50 na Tanzania, nchi ambazo zimeweza kufanya vizuri. Na unapoangalia ile ripoti ambayo ilitolewa, walikuwa wanaangazia mambo kama vile wazi katika serikali na jinsi viongozi wanatekeleza kazi zao. Na ukiangalia nchini Kenya utapata kuwa hakuna wazi katika serikali na mambo yanavyotendeka. Mwaka jana kulikuwa na sakata kadha wa kadha ambazo ziliweza kujitokeza na pia visa vya ufisadi ambavyo viliweza kuripotiwa. Unapoenda katika stesheni za polisi ama katika idara ya polisi utapata kuwa kuna ufisadi ambao umekita mizizi katika eneo hilo. Pia katika mahakama kuna ufisadi, na sio nchi ya Kenya tu bali katika nchi ya Sudan Kusini na Somalia, nchi ambazo zinashikilia nambari ya mwisho. Nchi ya kwanza inayoongoza ni nchi ya New Zealand na Denmark, nchi ambazo zimeweza kufanya vizuri. Ukiangalia katika uwazi wake katika serikali, wananchi pia wanafanya vizuri, wanaweza kupata vitu kadhaa kutoka kwa viongozi wao na pia kutoka kwa serikali. Naweza kusema tu kuwa nchi ya Kenya bado hatujaweza kufanya vizuri. Na tukiangalia nchi mwaka wa 2015, mwaka wa 2014 na mwaka wa 2013, tuliweza kushikilia ile nafasi na bado ile pointi ya 21, na tumezidi kufeli ingawa kuna sera ambazo zimeweza kutengewa nchi ya Kenya na pia serikali. Utapata kuwa ile nafasi ambayo tunashikilia bado hatujafanya vizuri, na ni vema serikali ikiweza kugatuka na pia Wakenya pia tunapoelekea katika miezi ya uchaguzi, ni vema kujua kuwa ni lazima tuhakikishe kuwa viongozi wetu wamewajibika, ama sisi pia tumewajibika kuhakikisha kuwa wale viongozi ambao tunawachagua wasikuwe ni wale ambao wanajihusisha katika ufisadi. Manake inajitokeza sasa hivi katika orodha hiyo ambayo iliweza kutolewa ulimwenguni, na ni aibu zaidi tunapoangalia kuwa tuna baadhi ya vyuo ambavyo tumetengewa kuhakikisha kuwa ufisadi inaondolewa katika serikali na pia katika sekta mbalimbali, bado hatujafanya vizuri. Na Manzu, ninazidi kusema kuwa ni aibu zaidi. Na mkurugenzi mkuu wa Transparency International ambaye alikuwa anatoa Ile ripoti aliweza kusema kuwa ni vema tunapokuwa na sera ambazo zinahakikisha kuwa kila Mkenya anafuata zile sera na kila kiongozi anafuata zile sera, ili isije ikawa tu kila mwaka unajua tunapata ripoti ile na inaonyesha kuwa hatujafanya vizuri. Manzu.
Kabla sijakuacha, umemalizia na kwamba kila mwaka tunapata ripoti zile. Umetaja swala la aibu, umetaja swala la utendakazi, ikiwa sio kwa asasi pekee yake za serikali. Ni vyema umelitoa kwamba ni wajibu wetu sote wa Kenya kuwa na utendakazi wa hali ya juu katika vita hivi, lakini hizi ripoti zinatolewa kila mwaka. Je, mkurugenzi alizungumzia swala la hatua zitakazochukuliwa ama mapendekezo gani yanayopeana kwa serikali? Manake ni katika ile hali ya kufunzana, kuregeshana nyuma na kuona pale tumefanya makosa na ni kitu gani kinachostahili kufanywa.
Manzu, tunapoangalia nchi ambazo zimeweza kufanya vizuri utapata kuwa walikuwa na uwazi katika sekta ya serikali. Lakini unapokuja nchini Kenya utapata kuwa swala kama hilo si rahisi kulipata. Unapotaka labda kutafuta habari fulani huwezi kuipata. Kwa hivyo alipendekeza kuwa ama ile ripoti ilipendekeza kukuwe na uwazi na pia katika sekta ya polisi ama idara ya polisi na pia ile ya mahakama kukuwe na kuwajibika hasa kwa polisi na pia kwa Wakenya. Wahakikishe kuwa tunapoenda katika uchaguzi tuhakikishe kuwa viongozi ambao tunaenda kuwateua wawe viongozi ambao wako imara, sio wale viongozi ambao tu wangetaka tu kujinufaisha na kuchukua mali ya umma. Na ni baadhi tu ya mapendekezo ambayo zilitolewa katika ripoti ile. Manzu?
Asante sana Carol B, ukiwa unaturipotia taarifa hiyo kutoka katikati mwa jiji la Nairobi ambako studio zetu ndogo pia zipo, ni kuhusiana na ripoti ile ambayo imetolewa mapema hii leo mtazamaji, ya ambayo imeorodhesha Kenya kuwa katika nafasi ya 145 kati ya mataifa 176 kama sijakosea, huku nafasi ya mwisho kabisa ikishikiliwa na taifa la Somalia katika juhudi zao za kupambana na rushwa na hata swala zima la ufisadi ulimwenguni kote, kumaanisha kwamba ukilinganisha ripoti hiyo imetolewa hivi sasa na ile ripoti iliyotolewa mwaka wa 2016, ile ripoti ya mwaka 2015, Kenya imeendelea kurudi nyuma katika vita hivi dhidi ya ufisadi. Bila shaka ni kwa sababu ya jinsi mambo yalivyokuwa katika asasi zetu mbalimbali, hususan mwaka 2016 ambapo kulikuwa na zimu lile la ufisadi na hata masuala hayo katika serikali na hata asasi zingine ambazo zisizokuwa za serikali. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu kuhusiana na swala la usajili wa wapiga kura, huku zoezi hilo basi likiendelea kote nchini, mfanyabiashara mmoja kutoka mji wa Nyeri kule ambaye amekuwa na vitambulisho vingi vya watu mbalimbali ameamua kuwarudishia wenyewe vitambulishi hivyo. John Wachira ambaye hufanya kazi katika duka la kuuza bidhaa za elektroniki, yeye huwa anawapa watu mikopo ya pesa na kuchukua vitambulisho vyao kama njia ya kuhakikisha kuwa watarejea na kuchukua vitambulisho vyao pale watakapolipa madeni yao. Wachira amesema kuwa utu wake umempelekea kuwasamehe ambao waliomkopa pesa na sasa anawataka kufika katika duka lake na kuchukua vitambulisho vyao na baada ya hapo basi kuendelea na zoezi la usajili ama kujisajili na kuwa wapiga kura. Wachira amesema watu wengi hufika kwake na kumlilia kuhusu shida zao za kifedha, na kwa huruma yake basi yeye huwa anawapa mikopo.
Hii watu unaona wenye hizi ma ID ziko hapa ni watu wale wanajua mimi huwa wana roho ya huruma, ambapo mtu anajua akienda kwa Wachira amwambie shida yake atamsaidia. Mtu anakujaga ananiambia, Wachira, mtoto wangu amefukuzwa shule, mimi ni mgonjwa, sina dawa, mimi nyumba yangu imefungwa, mtoto wangu amefukuzwa shule na kuomba usaidie na ngiri moja, na mimi kwangu kwa nyumba yangu sina karedio, sina simu, sina kitu chochote naweza kukuletea uweke rahani. Mimi nakuomba tu uniwekee hii ID yangu, mimi nitakuja kuchukua.
Na mfanyabiashara huyo mtazamaji, kwa sasa anashikilia vitambulisho 500 vya wenyeji kaunti hiyo ya Nyeri, ambapo pia anawadai watu hao wote 500 Shilingi 750,000 ambazo aliwakopa ama kufanya nao biashara. Tukiendelea na taarifa nyingine hivi sasa mtazamaji, basi wacha nikupeleke hadi katika kaunti ya Mombasa ambako kama tulivyokuwa tukiarifu hii leo asubuhi ni kwamba kiongozi wa CORD amekuwa akiendelea na kampeni ya kuwashinikiza Wakenya kujitokeza na kuweza kujisajili na kuwa wapiga kura baada ya kuzuru maeneo ya kaskazini mwa Mombasa hapo jana alipowasili. Leo ziara yake ilimpeleka hadi katika sehemu ya kusini kule sehemu za Ukunda katika kaunti ya Kwale, na hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye amefuatilia msafara huo kutoka kaunti ya Mombasa kule, Francis Otomo, nadhani unanipata vyema kabisa.
Bila shaka nakupata vyema Manzu.
Tumefika wapi na hii ziara ya kiongozi wa CORD ambaye leo alikuwa yuko katika sehemu ya ukanda wa kusini mwa pwani kule? Shughuli yake iliendaje na je, Wakenya walijitokeza ama wanaendelea kujitokeza vipi katika shughuli hii ya usajili wa kura?
Naam, masuala ya usajili wa wapiga kura yakiwa yamezidi kushika kasi hapa eneo la Pwani, kinara wa CORD ambaye ni Raila Amolo Odinga, shajara yake imekuwa nzito toka asubuhi hadi wakati huu alipokuwa akifanya mikutano mbalimbali, na yote azimio likiwa ni kuwarai Wakenya waweze kujitokeza kusajiliwa ili waweze kupiga kura Agosti mwaka huu. Na ni siku ambayo kwa Raila Amolo Odinga ilianzia maeneo ya Diani Ukunda, ambako alifanya mikutano mbalimbali akisimama katika vituo mbalimbali kuweza kuzungumza na wafuasi wake na kuweza kuwaomba waweze kujitokeza kupiga kura. Alipotoka Diani akaelekea maeneo ya Likoni na amemaliza mkutano wa Likoni saa chache kutoka saa hizi, na inatarajiwa kuwa akitoka Likoni atakuwa akielekea eneo la Chuda, na baada ya Chuda Changamwe, shajara yake itakuwa inakamilikia mahali hapo. Kimsingi Raila Odinga anajaribu kueneza uwepo wake hapa katika eneo la Pwani, akijaribu kuwaomba wa Pwani waweze kujitokeza kujiandikisha kupiga kura, ukizingatia zaidi kuwa eneo la Pwani liliweza kumuunga mkono kwa njia kubwa zaidi katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hivyo ni njia mojawapo ya kuweza kuhakikisha kuwa amelishika tena eneo hili la Pwani ili aweze kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika hapo Agosti. Mbali na hayo vile vile tumeweza kuona viongozi mbalimbali wakiwa katika ule msafara wake ambao ni pamoja na kina Hassan Ali Joho, gavana wa Mombasa, Kilifi gavana wa huko ambaye ni Jeffa Amason Kingi, na viongozi wengine mbalimbali wakiwa katika mkutano huo wakiweza kujaribu kuendeleza zoezi hili. Eneo la Pwani na mahali ambapo Raila Odinga alipokuwa siku hii ya leo pana umuhimu mkubwa sana, eneo la kusini mwa Pwani. Eneo hili mwaka ama uchaguzi mkuu uliopita ni eneo ambalo usajili ulikuwa na shida kochokocho, lakini ni swala ambalo limeweza kugeuka pakubwa. Kulikuweko na lile kundi la Mombasa Republican Council ambalo liliweza kufanya usajili ukawa na mushkil mkubwa sana wakati huo, lakini sasa si swala tena, kwa sababu kundi hilo sasa limejitokeza kuwarai wafuasi wao waweze kujitokeza na kusajiliwa. Kwa hivyo huenda sasa eneo la Pwani sasa likiweza kusajili nambari kubwa zaidi kushinda katika uchaguzi mkuu uliopita. Manzu.
Naam, kwa upande mwingine pia labda kuhusiana na madai ambayo Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akiyatoa akisema kwamba kuna uwezekano, haya ni madai tu ambayo aliyatoa jana kwamba kuna uwezekano kuna raia kutoka nchi ya Ethiopia kule, kuna raia kutoka nchi jirani ya Uganda ambao wanasajiliwa na kuwa wapiga kura. Je, katika hotuba zake aliweza kugusia swala kama hili?
Manzu, ni suala ambalo lilitarajiwa pakubwa kuwa angeweza kuendeleza mdahalo huo ambao aliuanza hapo jana, kusema kuwa kitengo cha ujasusi kinatumika kwa njia moja ama nyingine kuweza kufanya uchaguzi mkuu, kuweza kubadili mkondo ambao uchaguzi mkuu utachukua. Na ni suala ambalo hakuligusia hii leo. Ilitarajiwa kuwa angeweza kuzungumzia mawili matatu, labda kuendeleza mswada huo, lakini hakuzungumzia suala hili. Lakini ni suala ambalo limekuwa likizua hisia mseto mbalimbali humu nchini na viongozi mbalimbali wamejitokeza kulizungumzia. Beth Mugo ambaye ni seneta kutoka maeneo ya Nairobi alikuwa eneo la Pwani hii leo akikashifu akisema kuwa ni madai ambayo hayana msingi, ni madai ambayo Raila Amolo Odinga anafaa kujitokeza na kuweza kuyaweka bayana kwa vitengo vya upelelezi. Lakini kufikia sasa hajalizungumzia, bali kuna ile dhana ya kuwa upande wa CORD unazidi kushikilia kuwa kuna njama ya kuweza Kuiba kura katika uchaguzi wa Agosti.
Asante sana. Kabla sija kuacha, labda hivi sasa, jana kulitolewa takwimu kutoka kwa tume ya IEBC na ukanda huo wa Pwani, Ontoma, umetajwa kuwa mojawapo ya maeneo ambayo wenyeji hawajajitokeza zaidi katika kujisajili na kuwa wapiga kura kulingana na ile idadi ambayo ilikuwa imewekwa. Je, katika siku hizi mbili ambazo umefuatilia na kupitia katika baadhi ya vituo, wenyeji wamejitokeza zaidi katika usajili wa kura?
Zoezi hili linaendelea kama lilivyokuwa likitarajiwa, lakini IEBC imeongea kuwa ikisema kuwa katika muda wa wiki moja ambao zoezi hili limekuwa likiendelea hawajaweza kuwafikia zile nambari ambazo walikuwa wakitarajia kuwa watafikia. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa bado kuna nafasi kubwa katika siku zijazo IEBC kuweza kujikaza mkanda na vile vile kuwarai Wakenya zaidi waweze kujitokeza. Lakini pakubwa katika vituo vingi maeneo ya Mombasa, maeneo ya kusini mwa pwani ya Kenya, tumezidi kuona Wakenya wakijitokeza, lakini vile vile na ari ya kuweza kujitokeza vile vile inaonekana kuwa haijashika moto ilivyokuwa ikitarajiwa. Kwa hivyo pakubwa bado tunazidi kuzungumzia kuwa Wakenya wanazidi kuombwa na viongozi mbalimbali, viongozi kutoka mirengo yote wamekuwa wakijitokeza kuweza kuomba wapiga kura ama Wakenya waweze kujitokeza kuweza kusajiliwa kama wapiga kura. Kwa hivyo kwa sasa ni suala la kuwa siku zijazo panatarajiwa kuwa labda mkondo utageuka na Wakenya zaidi waweze kujitokeza.
Asante sana Francis Ontoma, huyo mtazamaji ambaye ni mwanahabari mwenzangu, anaangazia sana taarifa kutoka sehemu ya ukanda wa Pwani na amekuwa akifuatilia ziara ya kiongozi wa CORD katika ukanda huo wa Pwani kuanzia jana, ili kuwashinikiza, ambaye anakuwa akiwashinikiza wenyeji kujitokeza na kuhakikisha kwamba wanakuwa ni wenye kusajiliwa na kuwa wapiga kura. Bila shaka ni wito unaotolewa na kila kiongozi upande wa CORD na hata upande wa Jubilee. Tunavyozungumza hivi sasa, Rais Uhuru Kenyatta yuko katika maeneo ya Kitui kule, huku naibu wake wa rais akiendelea na kampeni kama hiyo hivi sasa katika maeneo ya Nandi kama sijakosea. Mtazamaji, sasa wacha tuingie katika tatizo ambalo linaloikabili taifa la Kenya kwa sasa, na tutakuwa na taarifa na vile vile mahojiano kuhusiana na suala hili la baa la njaa. Na moja kwa moja tunafululiza hadi katika kaunti ya Baringo ambako seneta wa kaunti hiyo Gideon Moi leo alitoa msaada wa vyakula kwa wakazi wa kaunti hiyo ambao wameathirika pakubwa na ukame ambao unaendelea kukithiri humu nchini. Gideon Moi ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU aliahidi kuongeza mifuko mingine 200 ya mahindi baada ya kupokea ujumbe kuwa kaunti ndogo ya Eldama Ravine vilevile imekumbwa na ukame. Kando na mahindi, vilevile alitoa mchele na mafuta ya kupikia. Alihimiza serikali kuingilia kati kwani uhaba wa chakula na maji umeathiri pakubwa shughuli ya kujisajili kwa wapiga kura.
Alafu tuhakikishe hao wameshika kura. Wale ambao wanaweza shikeni kura, sababu kura ni risasi yenyu. Una risasi ingine isipokuwa hiyo kura, hiyo karatasi ambayo utashika. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awachunge mpaka wakati mwingine. Asanteni. Kongoi.
Tunahitaji pia kuangalia watu wetu ili kuweza kupunguza makali ya njaa, na pia wafugaji ambao wako na ng'ombe tuweze kuongea vizuri, tuweze kushirikiana vizuri ili tuweze kukaa pamoja ili mambo ya insecurity pia ipate kupungua.
Na mtazamaji, basi kama ulivyofuatilia taarifa hiyo na zile ambazo zimepita, na tuna nyingine ambazo zitakuja kuhusiana na tatizo ambalo tulilonalo hivi sasa la baa la njaa. Mtazamaji, tunaingia kwenye mahojiano yetu, na kama unavyofahamu kinachoendelea hivi sasa ni shirika la Msalaba Mwekundu hapa nchini pia wanaendelea na jitihada zao kuhakikisha kwamba wanajaribu kuokoa hali na vile vile kuokoa maisha ya wenyeji. Kinachoendelea hivi sasa katika kaunti ya Baringo, katika kaunti ya Samburu, wasimamizi ambao nimeweza kuzungumza nao wa shirika hili la Red Cross ama Msalaba Mwekundu wanaendelea na jitihada zao kuwaokoa Wakenya katika maeneo hayo kwa kuwapa misaada ya chakula. Na hivi sasa tunawasiliana na Frederick Orimba. Asante sana msimamizi wa mipango katika shirika la Msalaba Mwekundu kwa kuweza kufika.
Asante sana.
Kinachoendelea hivi sasa kuhusiana ama kwanza tupe uzito ama ukubwa wa tatizo hili la baa la njaa hapa nchini, hali iko vipi?
Asante sana Ali.
Ningependa kwanza kusema kwa hii tatizo la njaa imetokea kulingana na kukosa mvua wakati wa long rains December 2016, October, November, I mean, long rains in March, April, May tulikosa kupata ile idadi inafaa.
Disemba pale. Ndio. Aha. Aha.
Alafu tena kufikia pale Oktoba, Novemba, December tulitarajia short rains ambayo tena ikakosekana.
Disemba, ndio. Ndio. Aha.
Hasa kulingana na haya yote tukawa na ukosefu wa maji, chakula na vitu nyingi sana, ambapo serikali ilitabiri kuwa tutakuwa na watu karibu 1.3 million Kenyans ambao watakuwa in need of food assistance.
Ndio. Ndio.
Hii ikawa tumetarajia kuwa tutapata mvua, lakini tena tukakosa mvua.
Aha.
Tena imetabiriwa kwamba kwa sasa wakati huu tuko na karibu 2 million Kenyans ambao wako kwa ukosefu wa chakula na maji.
Aha.
Na tukiendelea hivi kufikia kitu Mei hapo itakuwa even more worse, tutakuwa na watu wengi ambao watahitaji usaidizi.
Ndio. Hivi sasa shughuli zenu mnazoendeleza ni katika kaunti gani? Tuseme ni kaunti gani ambazo zimeathirika na hali iko vipi katika maeneo hayo? Bila shaka mna maafisa katika maeneo hayo.
Ndio, tuna maafisa wetu katika kaunti haya na tena wanaendelea kuwasiliana na ama kufanya kazi na wale washikadau wengine ambao wako kwa zile counties.
Ndio. Aha. Mhm.
Na uzuri ni kuwa kila response, kila kazi inaendelea pale inaongozwa na county steering group, ambapo Kenya Red Cross ama Msalaba Mwekundu ni mojawapo wale as the lead agency in disaster responses.
Ndio. Aha.
Alafu Ali, ningependa kukueleza kuwa tuko na counties ambao zimewekwa kwa kila kiwango.
Aha. Ndio.
Kuna wale counties ambao wako kwa alert phase, 11 counties.
Ndio. Mhm.
Na hapa tuko na Baringo, Embu, Kajiado, Kitui, Laikipia, Makueni, Narok, Nyeri, Taita Taveta, Meru na Tharaka Nithi.
Mhm. Ndio.
Hawa wako ziko kwa alert.
Hizo ni kaunti ambazo bila shaka tangu Disemba hata sisi tumezifuatilia na tukaona hali kule iko mbaya.
Ndio. Alafu kuna wale 12 ambao wako kwa alarm state.
Ndio.
Na hawa ni Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Lamu, Mandera, Wajir, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana, West Pokot.
Aha. Aha. Mhm.
Na tukiendelea hivi tunaona kama wengine wataingia kwa ile sasa emergency phase.
Aha.
Na ikiingia emergency phase itakuwa mbaya zaidi kuliko vile tuko saizi.
Emergency phase ndio ile ambayo awamu inasemekana kuanzia Mei kule na hali itakuwa mbaya zaidi.
Sasa ndio itakuwa mbaya zaidi tukiendelea kukosa mvua.
Aha. Aha.
Sasa shirika la Msalaba Mwekundu kwa sasa
Ndio.
tumeingilia kati kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kusaidia hawa wananchi ambao wameathirika, na ni vile resources inakuwa chache, inakuwa kidogo, otherwise tungependa kusaidia wote.
Aha. Ndio.
Kwa sasa hivi tuko Kilifi, na Kilifi tuko Ganze sub county na Kaloleni sub county, ambapo alafu tena tuko Tana River, Tana North, then tuko Marsabit, Laisamis na North Horr.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ile tunafanya ni kupeana pesa, ile tunaita cash transfers.
Ndio.
Na tuliamua kupeana pesa sababu ukiangalia Ali, wakati mwingine unapea wananchi chakula ama vitu zingine non food items, tena wanaenda wanauza.
Mhm.
Kama shirika la Msalaba Mwekundu tuliketi tukaangalia kwa nini watu wanafanya vitu kama hizi, tukapata kwa saa zingine watu ile tumewapatia it has not addressed all their needs.
Mhm. Aha.
So there is some need, kuna mahitaji ambayo hatujatimiza.
Uhitaji. Aha.
Sasa tukaonelea ukipea mtu pesa anaamua kununua ile anahitaji kulingana na hali ilivyo.
Ndio. Ilivyo.
Yes.
Kuna swala lingine hapa limetajwa kuwa kuna mmoja wa viongozi, nadhani ni seneta wa Pokot ya Magharibi, tukiwasiliana naye anasema hili tatizo lipo upande wake pia. Hii nakudokezea tu, na kwamba akasema ile mfumo ama ile namna serikali imeingilia ni vizuri, lakini unakumbuka wiki iliyopita serikali ilisema itakuwa pia ikipeana 2,000 kwa kila nyumba, na akasema ndio fedha ni vizuri zitolewe, lakini kwa upande mwingine unakuta pia wale ambao wanaofanya kilimo mazao yao hayajakuwa vizuri. Sasa mkiwapa pesa watapata kununua bidhaa zao za vyakula wapi?
Hasa kabla hatujapeana pesa, tunafanya kitu tunaita market assessment and analysis.
Tunaangalia kama zile chakula muhimu ambao watu wanahitaji zipo kwa market ama hazipo. Na kama zipo, zipo kwa bei gani? Na iko ya kutosha watu wote. Tuseme tukipea watu wote pesa watapata kununua. Na pale tukipata kwamba hakuna chakula ya kutosha, tunaleta chakula tunapeana.
Aha.
Ambapo sahi kwa sasa pia kuna areas, kuna counties tumepeana chakula instead of kupeana pesa.
Chakula, I mean pesa.
Yes, kwa sababu tunafanya market analysis.
Aha. Aha.
Na tukikuta kwamba kuna chakula kwa market enough, tunapeana pesa watu wanunue. Sababu ya kupeana pesa ina muhimu, ina advantages.
Ndio.
Sababu tukipeana pesa hata local economy inakuwa boosted.
Ndio. Aha.
Ile household wanapata nafasi ya kujiamulia ni nini wanahitaji.
Aha. Aha.
Na hata kuna kitu kile tunaita multiplier effects.
Ndio.
Mtu anaamua kununua chakula na tena kupata savings. Na hii savings anafanyia kitu kingine ambayo in future inakuja kumsaidia tena.
Inasaidia. Aha. Vyema, kuna swala lingine unakuta kwamba wenyeji wale kutoka maeneo ambayo ni ya wafugaji pia mifugo mingi sana imeanguka wakati wako njiani wanaenda kutafuta maji na inafariki pale, na kuna wale ambao wameanza kuichinja mifugo ile na kuitoa tu kama njia moja pia wa kusaidia katika kupeana hali ya lishe.
Yeah.
Je, nyinyi mmeingilia katika mradi kama huu pia kuhakikisha kwamba mnawasaidia kiuchumi na pia wanajikakamua katika kupigana vita baa la njaa?
Kwa sasa tumeingilia destocking, tunafanya destocking. Tumeanza na Tana River. Tunanunua chakula, I mean, tunanunua wale mifugo, alafu tunachinja. Sasa yule mwenye mfugo anapata pesa yake, ile chakula, ile mfugo tumechinja tena hiyo chakula wanapewa.
Aha.
Lakini tena tunafanya na public health.
Aha.
Kupima kuhakikisha kwamba ile mfugo iko salama.
Ni salama. Aha.
Ndio.
Kumalizia sasa, ni wito gani mnatoa nyinyi kama shirika la Msalaba Mwekundu katika kuhakikisha kwamba Wakenya wengine ambao labda pia wana imani ya kuja kuwasaidia, manake mnategemea watu ndio nyinyi msaidie watu na vitu kama hivyo, wito gani unatoa wakati huu ambapo Kenya inaendelea kukumbwa na tatizo hili la baa la njaa?
Ndio. Ndio. Nitaanza na kusema asante kwa wale ambao wamejitokeza kusaidia Wakenya kupitia shirika la Msalaba Mwekundu. Na tena tunaendelea kuhimiza Wakenya ama kuwaomba kwamba wale ambao wana uwezo wa kusaidia tafadhali wajitokeze, waje tusaidiane kusaidia Wakenya ambao wanaumia ama wameathirika na hii balaa njaa ama na hii ukame.
Aha. Aha.
Najua shirika la Msalaba Mwekundu itakuja kuweka I mean, they will put an official appeal to Kenyans and a number through which they can send their contributions.
Ndio. Aha.
But kwa sasa kuna ofisi zetu ambao mtu anaweza ingia pale na kupeana ile msaada ambao anayo na itafikia Wakenya ambao wameathirika.
Ndio. Aha. Iko nao. Hali ni mbaya, lakini kusema kwa hali ni mbaya, na tunakokwenda iwapo mvua zitonyesha basi itaendelea kuwa mbaya.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali iko mbaya, itaendelea kuwa mbaya zaidi.
Asante sana Frederick Orimba, msimamizi wa mipango katika shirika la Msalaba Mwekundu.
Asante. Thank you.
Na mtazamaji, hivi sasa tu baada ya kumalizia, tutaendelea kufuatilia taarifa hizi za baa la njaa na tutakuwa ni wenye kukuletea, lakini twende kwenye tatizo lingine ambalo hivi sasa ndio lipo Kenya. Kwanza kuhusiana na upande wa madaktari, wacha nikufahamishe kidogo tu mtazamaji kwamba leo ndio siku ya mwisho madaktari kukaa chini mezani na kufanya mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini kufikia jana jioni hakuna maelewano yoyote ambayo yaliyotokea, na leo ni siku ya mwisho. Kumaanisha nini mtazamaji? Kumbuka kulikuwa na amri kutoka kwa mahakama ile ya kusuluhisha mizozo kati ya wafanyikazi na waajiri, na walipewa muda wa siku 14 kukaa chini na kuleta suluhu kwenye mgomo huu wa madaktari ambao leo umeingia siku yake ya 52, lakini tunavyozungumza ni kana kwamba madaktari wale wasimamizi wao kutoka muungano wa KMPDU, mtazamaji, wamekata shauri kwamba wako tayari liwalo na liwe. Ikifika kesho watafika mahakamani, na kama ni kufungwa gerezani basi wanasema wako tayari kwenda kuhudumia kifungo chao kutokamana na amri iliyotolewa na jaji wakati wa wiki mbili zilizopita. Na katika kipindi hicho basi ndio wiki hiyo ya pili imeisha leo. Kesho tutakuwa ni wenye kufuatilia kwa njia ya moja kwa moja tukiwa bila shaka katika mahakama ya Milimani ili kuweza kujua kitakachoendelea. Kumbuka pia vile vile mtazamaji, kuna mgomo ule wa wahadhiri ambao pia umeingia siku yake ya 7 hii leo, na mapema hii leo tulikuwa naye waziri wa masuala ya afya, masuala ya elimu, na nitaanza kwa kumnukuu: sitaki kuzungumzia swala la mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu, Maanake bado tunashauriana. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, huu ndio ule msimamo wa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i alipokuwa akifungua rasmi lile kongamano la kwanza kabisa la wakuu katika vyuo vikuu kote nchini mapema hii leo. Hata hivyo, Matiang'i amesisitiza ile hoja ya Wizara ya Elimu kwamba huenda wakalazimika kufutilia mbali baadhi ya vyeti vya shahada pindi tu tume ya vyuo vikuu nchini itakapotoa ripoti ya ukaguzi wa jinsi mafunzo ya vyuo vikuu vilivyo ama yalivyoendelezwa.
We are having a conversation on that matter at the right time. The right people will comment about it. I do not want to be dragged into an issue that is being discussed at the moment. And then you need to understand this. A time has come when all of you people need to understand one thing. We are better off working as an orderly society. Everything is addressed within certain frameworks as we go along. You cannot wake up in the morning when you are in a critical sector like education and comment about virtually everything around. We have to operate in an orderly manner. We have everyone who is a role player in the university sector here. All our chancellors are here. All our chairs of council are here. All our vice chancellors are here. You have seen even the Salaries and Remuneration Commission. We are all here and we are having a conversation. So I don't want to put the cart before the horse and start commenting on an issue when we are actually in the middle of discussions. It's not right.
Mtazamaji, mkutano huo ulifanywa mapema hii leo katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi, na aliyekuwa akifuatilia taarifa hiyo ni Cecilia Wakesho ambaye aliweza kurusha swali lake kuhusiana na mgomo tulionao hivi sasa katika sekta hiyo ya elimu. Kupitia elimu ya juu tunao wale wahadhiri katika vyuo vikuu vya serikali humu nchini, na jana tuliweza kuonyesha sura kamili ya baadhi ya vyuo hivyo kwamba hakuna kinachoendelea hivi sasa. Basi tunawasiliana na Cecilia Wakesho akiwa katika afisi ama studio zetu ndogo zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Vyema kabisa Cecilia, nadhani umekuwa ukifuatilia taarifa hii, labda utatupashana yapi hasa kuhusiana na huu mgomo ambao unaingia siku yake ya sita hii leo?
Na asante sana Manzu, leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2017, ama kweli leo ni siku kama ya saba hivi, mgomo wa wahadhiri ndio huo umelikodolea macho taifa, na vyombo vya habari vilimiminika kwenye hoteli moja hapa jijini Nairobi, tulipofahamishwa kwamba waziri wa elimu Fred Matiang'i alikuwa akifungua rasmi kongamano la kwanza kabisa nchini la machansela na vile vile wasimamizi wa vyuo vikuu 68 kote nchini, vile vya umma na pia vile vya kibinafsi, ambapo alikuwa ziara la kongamano la siku mbili hivi litakaloangazia masomo ya vyuo vikuu na jinsi ya kuyaboresha na vile mambo ibuka ambayo yalikuwa yamejitokeza pale. Lakini tulipomuuliza kuhusiana na mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu, waziri alionekana kutozingatia swali lile, alionekana kulifutilia mbali, na kama vile umedokeza hapo awali mwanzo, matamshi yake yalikuwa kwamba sitaki kuzungumzia swala la mgomo manake tungali tunashauriana, akisema kwamba hata leo vile mmetuona hapa tumekuwa na washikadau husika, manake alisema kwamba hakukuwa tu na machansela na vile vile wasimamizi, pia kulikuwa na washikadau wengine, ambapo alisema kwamba ni swala ambalo wangali bado wanatathmini ama wanazungumza, lakini hakutaka kujitokeza kabisa kupeana ikiwa kweli wamekuwa wakizungumza, ikiwa kweli wametaja swala hilo la mgomo huo. Kwa hivyo tukasalia na hoja hiyo, na basi ikawa itaonekana kwamba mgomo huo utaendelea, hakuna suluhu lolote labda litapatikana hivi karibuni, hadi pale ambapo tutaona labda wahadhiri hao wameitwa rasmi. Kumbuka wako na ile amri ya mahakama ambayo ilishasema kwamba mgomo wenyewe sio halali. Kwa hivyo hatujui iko vipi, pia tumefika katika njia panda, Manzu.
Nadhani ni vyema tunasubiri kusikia kutoka kwao, manake kama alivyonukuu pale nikianza taarifa ni kwamba kuna mazungumzo yanayoendelea. Lakini tukirudi katika dhumuni kuu la mkutano wa leo ambapo walikuwa na wakuu katika vyuo vikuu mbali mbali, kuna zile sera za mabadiliko ya elimu ambazo zilianza mwaka jana katika shule za msingi na zikasonga katika shule za upili. Je, inaonekana kwamba sasa zinalenga sera zile kuleta mabadiliko katika vyuo vikuu humu nchini?
Manzu. Ndiyo, na pale waziri huyo alipofungua rasmi kongamano hilo, kumbuka masuala ambayo yaliibuka pale, kwanza kulikuwa na swala la ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu. Kumbuka limekuwa swala tata. Mara nyingi wanafunzi wa vyuo vikuu vya kibinafsi wamekuwa wakijifadhili, vile vya umma wamekuwa pia wakifadhiliwa, lakini mwishowe wanaweza kulipa ule mkopo ambayo haijakuwa mchakato rahisi. Kwa hivyo ameweza kuzungumzia swala la ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu, ambapo ametaja haja ya kuwepo na mfumo ama formula ambayo vyuo vikuu vyote vya umma vitakuwa nayo, ili itaweza kutoa, ikiwa ni chuo kikuu cha Nairobi kitakuwa wazi, sisi tunahitaji kiasi fulani cha fedha. Kwa hivyo serikali itakuwa inajua kwamba kwenye mwaka huu wa bajeti tunatenga kiasi fulani kwa chuo kikuu cha Nairobi, mwaka huu vile vile. Kwa hivyo itakuwa hata watakapopokea mkopo, pengine ule mkopo unapunguzwa na ufadhili ule. Lakini amesema tatizo kwa sasa ambalo pengine linaregesha nyuma mchakato mzima ni kufuatia hakuna mfumo ama hakuna ile formula. Kwa hivyo utapata labda iwapo watatoa fedha zile basi zitabadhiriwa, hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa nchini. Vile vile swali lingine ambalo amezungumzia kwenye kikao hicho ni kuhusiana na mamlaka ya machansela wa vyuo vikuu, ambapo amesema mara nyingi machansela hao wamekuwa ni kama tu hawahusishwi kwenye maamuzi ya vyuo vikuu katika usimamizi wenyewe, akilinganisha na vyuo vikuu vya binafsi, ambapo amesema kwamba kwenye vyuo vikuu vya binafsi tumekuwa tukiona kwamba hata wanafunzi hata pia wale wafanyakazi wengine wadogo wadogo wanahusishwa katika kumchagua nani atakuwa chansela mkuu. Kwa hivyo amesema kwamba pengine zile sera, kuna sera ambazo tayari zipo, na amesema kwamba iwapo zitaweza kupitishwa rasmi basi ataziweka kwenye gazeti ili ziweze kutekelezwa, na basi tutaweza kuona kwamba wale wasimamizi wa vyuo vikuu watakuwa wakisaidiwa kwenye maamuzi yote watakayokuwa wakifanya. Basi machansela watakuwa tu kama watu tu wako pale, hawana mamlaka yoyote, hawahusishwi kwa njia yoyote. Na pia swala lingine ambalo alizungumzia pale ni kuhusu hii hoja ambayo wengi imekuwa kwa vinywa vya wengi kwenye siku za hivi karibuni kuhusiana na vile vyeti ama shahada ambazo ni hafifu, akisema kwamba iweje utamwona kwamba mhadhiri anafunza labda zaidi ama ako na karatasi zaidi ya labda 2000 za darasa moja. Basi akisema kwamba ikiwa mhadhiri darasa moja peke yake ako na wanafunzi 2000, je, elimu hiyo iko sawa kweli? Kwa hivyo alikuwa anasema haya ni baadhi ya mambo ambayo wataangazia na iko pia kwenye hizo sera ambazo wameziunda zinaangaziwa, akisema kwamba iwapo zitapitishwa basi itakuwa vile vyeti ambavyo wale wanafunzi ambao wamepitia mchakato huo na pengine vyeti vyenyewe si halali huenda hata vikafutiliwa mbali. Na akasema kwamba kile ambacho wanataka ni kuona mfumo ambao umeboreshwa, mfumo ambao uko umepangwa kikamilifu, bali si mfumo ambao kila mtu anaamka tu anasema kwamba ninataka kuwa na shahada. Vile vile amesema kuna haja pia vyuo vikuu vya umma na vile vya binafsi kusawazishwa. Kwa hivyo ni hayo tu baadhi ya mambo ambayo alizungumzia, na Manzu tutaona kuhusiana na mgomo ambao ndio swala kuu ambalo sasa linalitatiza nchi kando na mgomo wa madaktari. Kwako Manzu.
Sema kabisa kutoka masuala ya ubora wa elimu, bali sio bora tu elimu, taratibu za vyuo vikuu mtazamaji, na mambo mengine ndio baadhi ya mambo ambayo yanayojadiliwa kwenye mkutano huu wa baadhi ya wasimamizi wakuu katika vyuo vikuu. Kumbuka haya yote ni katika kuleta zile sera za kuimarisha hali ya elimu hapa nchini Kenya, sera ambazo zilianza katika shule za msingi kule na kuweza kulainisha na kuainisha kila kitu, na sasa mwaka huu bila shaka ni kana kwamba zinabishia hodi katika sekta ya elimu ya juu. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN, na vile vile kwa wenzangu ambao tunasaidiana sana kukuletea taarifa hizi kwa njia moja kwa moja, wale ambao wako viwanjani. Zimekuwa ni taarifa ambazo nimekuletea siku hii ya leo kwenye muda usiokuwa mrefu, basi nitakuarifu na yanayojiri katika meza yetu ya KTN. Mimi ni Ali Manzu, endelea kuwa nasi.